Tuelekee Kenya ambapo visa vya usafirishaji haramu wa watoto ulimwenguni na kwenye mataifa ya Afrika Mashariki vinazidi kuripotiwa licha ya juhudi za mashirika kadhaa kupambana na tatizo hilo. Baadhi ya watoto hasa wasichana hulazimishwa kufanya kazi za nyumbani huku wengine wakitumiwa kama kitega uchumi kuombaomba pesa mijini. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Huwezi chukua ID nayo na huwezi pewa kazi pia.
Nancy siyo jina lake kamili, alikuwa na wakati mgumu kuishi nchini Kenya baada ya kudanganywa angepata masomo na hifadhi kutokana na machafuko yaliyozuka nchini DRC. Alipofika Kenya, kilichokuwa kiwe hifadhi yake kiligeuka kuwa donda. Katika miaka yake 15 hakuwa na budi ila kufanya kazi ili kugharamia chakula cha siku na sehemu ya kulala.
Tulikuwa tunazungusha kahawa, mandazi, hivyo ama tunafulia watu. Sasa kidogo kidogo anti yangu akakufa. Sasa kukufa mimi nikabaki kwa peke yangu. Ndio nikaanza kuenda nikizungusha vitu, kufua hivyo hivyo juu hakuna kitu ingine ningefanya. Sasa ikakuwa hivyo, sasa mimi nikarepiwa, nikashika ball ya mtoto, ndio nikaletwa huku.
Nancy anaingia katika deta ya maelfu ya watoto ambao hulanguliwa na kusafirishwa hadi jijini Nairobi kutafuta maisha bora ambayo baadaye hugeuka na kuwa karaha.
Lakini sikukuwa na otherwise, juu sikukuwa na familia ingine huku. Pia watu wenye kabila zetu yenye iko huku pia wana hustle hiyo kazi kama mimi.
Chini ya uangalizi wa Florence K ambaye huwaweka wasichana wengi katika nyumba yake salama, msichana mwenye umri wa miaka 10 tutamuita Hope, raia wa Tanzania, alikuwa na majonzi tele alipojaribu kuelezea alivyojipata barabarani akiomba. Florence anaingilia kati mazungumzo yetu na mwishowe kuniarifu kuwa ni vigumu kwa mazungumzo kwa baadhi ya wasichana hawa kuzungumza, kwani wengi wanaogopa kukamatwa na polisi ili kurejeshwa nchini zao kwa lazima.
Alikuja kama hawezi ongea, hawezi, ni kama vile tumekaa na yeye tukaongea sana, tukapata kuwa wakikuja kuna ile kiapo wanakula. Sasa wanakula kiapo ya kusema kuwa hautasema kitu yoyote hata mtu akikushika.
Unaongea kama watu 20.
Mutuku Ngilu wa shirika la kukabiliana na biashara haramu ya binadamu Afrika Mashariki ambayo huwaokoa wasichana wanaosafirishwa, anasema wasichana wengi wamedanganywa kuwa Kenya kuna kazi na fedha, lakini mwishowe wengi hujipata katika biashara za watu ambazo kwa siku wanahitaji kufikisha kiasi fulani cha pesa.
Hii si kazi unaweza kuifanya. Watoto wanapofika hapa Kenya wanajipata katika hali tata sana ambazo hawakutarajia. Hawana malazi, hawana chakula, hawana mavazi, hawaendi shule na hawana ile nafasi ya kuwa watoto. Kwa hivyo wanaanza tayari kujipatia majukumu makubwa ambayo hawajafundishwa.
Kila Jumamosi katika kanisa la Our Lady of Queen, wasichana waliookolewa hufika kupata nasaha kwa wanasaikolojia kutokana na athari za biashara haramu ya ulanguzi wa watu. Baadhi yao wanaozungumza na Sister Mary tayari hawana makao baada ya jamii kuwafungia nje walipogunduliwa wana magonjwa na hata mimba.
Wengine the families wamekataa kuwapokea vizuri, wamefukuzwa pamoja na watoto, na wengine kwa bahati ambayo wakipata watoto kama Lebanon wamefukuzwa sababu hao ni watoto wa nje.
Shirika la Kazi Duniani ILO linakadiria kuwa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20 maendeleo katika kukomesha utumikishaji wa watoto yalikwama.
The world are victims of forced labor at any given point in time. 68% are victims of forced labor exploitation in the private economy. 22.
When you look at the victims of trafficking, and if I may reference to the statistics from 2016, we have about 40.3 million people who are victims of trafficking across the globe.
Ukiangalia waathiriwa wa biashara ya ulanguzi wa watu, na nikirejelea takwimu za mwaka 2016, tuna takriban watu milioni 40.3 ambao ni waathiriwa wa biashara hiyo duniani kote, na kati ya hawa milioni 40.3 tuna takriban milioni 20 ambao ni waathiriwa wa kazi za kulazimishwa.
And out of these 40.3 million people, we have about 20 million who are victims of forced labor, while
Zaidi ya watu milioni 40 ni waathiriwa wa biashara ya ulanguzi wa watu kwa mujibu wa ripoti ya kutathmini utumwa ulimwenguni. Na licha ya juhudi kuwekezwa katika kukabili swala hili, watoto na wasichana bado wanajipata katika mtego wa biashara hii. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.